Good morning guys. Eh? I want today to show you at the Killer River. Ile river ilikuwa inaitwa Enziu, mahali iliua ile river iliua watu wengi sana. Leo tumefika huko, come and I show you.
Paka, naona umelemewa.
The river is too broad, eh?
Hey.
Naona unaenda kabisa, Unajaribu kutembea tembea.
Too broad. There, the other side. Wow. Just a killer river, so huge. Ah, I'm gonna show you where the bus fell, eh? Where the bus fell down.
Let's see.
And they are building a bridge too. You can see the bridge is ongoing. Eh? The construction of bridge across the river. The river looks so dangerous, even without water. Can you show them? Show them, show them the river. So broad. Ile wewe hata ai bala ndio ya ndabi.
Neza Ah, wa.
Mba sisi alikile ba. We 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 we.
Ah,
Eh?
Eba liku muno eba liku.
Mhm.
Eba liku muno eba liku.
Ah. Come with me, come with me. Be careful not to be carried away. Mhm. Yuko yalikile ba, yalikile ba. Bai balikuti ko?
Muno.
Eh. Ui pakitio pakitio kwa niki thanga.
Ei. Ithanga indi nite yoneka.
Eh. We, hebu onyeshe ndio hapa hivi. Ndio hapa ndio basi ilikuja ikaingia hapa. Hiyo basi iliingia hapa alafu mwenyeji mkazi wa huko ananiambia hapa ndio palikuwa very deep. It was very deep. Haungeona huku kulikuwa deep sana, so hiyo basi ilibeba hapa. Maji yalikuwa mengi and then the river looks so dangerous. Yaani hiyo river inakaa tu kuua.
Wow.
Wow. Hao ni wakazi wa hapa, you can see.
Na mtu anaoga pale.
Wameniambia hiyo river iliua watu watu 36.
36.
36 people were killed here. Both adults and children. Mazee ilikuwa noma sana. Na mimi nimeingia hapa nikakuwa nika feel niko scared. Man, I feel scared. Hata hakuna maji, but I feel scared guys, eh? Yeah, so this river Enziu that killed very many people. In Mwingi, is it Mwingi East or what?
Napigiwa.
I think it's Mwingi East.
Yes.
Mwingi East. Here is Mwingi East.
And Taratwa is good.
Mnaona vile kunakaa. Yeah, mnaona vile kunakaa. I have parked my small car there. Ndio nikuje niwapee ka documentary kadogo sana. Nimesema siwezi pita nikisikia iko hapa. So thank you guys.